There's a lady there ambaye anatoroka kutengeneza nywele yake because the moment unaekelea anything kwa kichwa, hiyo kichwa demonic pain inauma mpaka unang'oa hizo vitu umetengeneza kwa kichwa, na uking'oa tu immediately hiyo pain inaisha. Madam, come for your healing. In Jesus' name.
It is well. Kwa majina naitwa Marieta. One day I woke up nikaenda salon kwenda kushukwa, nikashukwa laini ya kwanza. Ya pili nilikosa pumzi, nikasikia kichwa ni kama sijui ni uchungu ambayo si ya kawaida, kiasi ya kwamba karibu nitoe nguo. Na hiyo kitu ikaendelea, it has gone for some years, like two or three.
Kwa kichwa.
Yes.
Shika hiyo kichwa. Lord, I command the hand of that pain. Go! There is a name above all names. And from today you are healed. In Jesus' name you are free. Thank you.
Kwa majina naitwa Marieta Musyoka, nimetoka tu hapa Mlolongo. Mtumishi wa Mungu ameweza kuitana ni kwa ajili ya dada ambaye ako na uchungu usio wa kawaida kwa kichwa chake anaposonga.
There's a lady there ambaye anatoroka kutengeneza nywele yake because the moment unaekelea anything kwa kichwa, hiyo kichwa demonic pain ina
Huu nabii nakubali ni wa kweli, manake it happened, nilienda tu salon nikisongwa, nikasongwa laini ya kwanza, laini ya pili nilishindwa kupumua juu ya uchungu ambao sijui ulitoka wapi. Kiasi ya kwamba niliafu kutoka nje nipate hewa na nasikia hata kutoa nguo, unapata hiyo uchungu kabisa si wa kawaida. Yes. Mimi mara ya kwanza nilifikiria tu ni ule uchungu wa kawaida mtu akishukwa, lakini niliweza kurudi tena kwa salon nikashukwa na nikasikia ule uchungu. Uchungu huu huanza kana kwamba nasikia ni kama naishiwa na hewa, naishiwa na nguvu na nasikia kukimbia. Unapata nasikia kukimbia kiasi ya kwamba mwenye ananishuka mpaka aniachilie nitoke nje nipate hewa. Na siku moja niliweza kushukwa, na hiyo siku ikanibidi nibomoe, manake nilikuwa nasikia ni kama kichwa imekuwa mbaya juu ya ule uchungu. Sijawahi tembea hospitali, manake mimi huwa naamini Mungu huponya. Iko karibu miaka 3. Hiyo uchungu inakuanga kali, manake nikishukwa ni kama tu the whole night nitakaa kama nimekaa chini, ama unapata kama ni kitu inaweza tolewa, mi nitatoanisha ndio nipate amani. Ilikuwa mbaya manake kukosa hewa si kitu mzuri, unasikia ni kama uko dunia ingine. Nikiwa pale salon nilikuwa nasikia ni kama nimefungiwa mahali, nimefungiwa mahali ambapo mimi sijielewi. Yeah. Nikitoanisha hiyo kitu nimeshukwa kabisa, mimi niko sawa kabisa. Nilijaribu mara moja ya hiyo, mara ingine huwa wenye salon wananionya, wananiambia nisibomoe, na mimi nasikiliza, navumilia huo uchungu, but after some time inaisha. Unapata niko na amani kama sijasongwa ama hiyo kitu imebomoka kabisa. Unapata ni kubomoa tu, hakuna otherwise, ndio nikuwe na amani. Ninaamini hiyo shida imeisha kabisa kabisa.